Nakujua vizuri Rey Kigosi, nakujua vizuri mno. Una kawaida ya kususasusa kwenye vitu vya maendeleo. Acha hichi tukibebe, twende kwa sababu ya maendeleo ya Bongo Movie. Na kufahamu Mlela na mfahamu nani ule Hemedi H, anaitwa Hemedi PhD Steve Nyerere, ambaye ndio mtu wa kwanza kusema kitu hakijapitia kwangu basi kitakuwa kinifai. Hapana, kimepitia kwangu, wamezingatia elimu na weledi wa kwangu. Bongo Movie wamekuwa wakiitwa majina mengi ya ajabu. Kuna watu walioita nyumbu, kuna watu walioita nani nungunungu, kuna watu walioita sijui mburaha. Yaani kila mtu anaita jina lake. Lakini hii yote ni kwa sababu Bongo Movie walikuwa hawana platform ambao kwao itawabeba. Bongo Movie walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakapeleka kazi zao zikauzika international. Unaweza ukapeleka kazi yako sehemu lakini ikawa locally. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama akasema Bongo Movie nyumbu, Bongo Movie nungunungu, Bongo Movie labda mdudu fulani. Lakini hiyo wanaweka kwa sababu kulikuwa hakuna vitu platform ambavyo vitaweka heshima. Hii leo hata Bongo Flava watakuwa wamezidiwa. Naposema Ticfy Prime ndio sehemu pekee wa Tanzania au wazalishaji wa maudhui ya sinema za kuonekana, iwe documentary, iwe series, iwe movie, lakini iwe hata zile short clip kama ninazofanya mimi za mahusiano. Nafikiri hapa ndio sehemu ya kuziuza. Na clip zangu zile za Matias zinakwenda mpaka dakika 5 zile. Nafikiri sehemu pekee ya kuuza ndio hii. Kwa hiyo hapa ni wale wazalishaji ndio sehemu pekee wanakwenda kutengeneza fursa za kujitangaza duniani. Na uzuri hii niwaambie, sio swala la kusema napeleka kazi yangu bure, hapana. Hapa inatoa nafasi kwa maproducer. Producer ambaye wewe unaweza ukaandika andiko lako la movie yako, andiko la series yako, andiko hata la short clip lako au documentary ambao unataka kuifanya ndani ya nchi, basi unaweza kuandika ukawapa Ticfy Prime wakafanya endorsement. Ninaposema endorsement, wanaweka hela, wanakupa nafasi wewe ya kuvuka na kuifanya kazi yako kutambulika ulimwenguni.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.